Wasioamini katika Mungu, mambo hayo matatu: kuzaliwa, kuishi na kufa. Lakini sisi ambao tunaoamini katika Mungu, sisi ambao ni wafuasi wa Kristo, ni tofauti. Kuishi, kuna kufa na kufufuka. Hiyo ndio tofauti yetu na wasiomwamini Mungu. Wale wasioamini katika Mungu, kifo ndio mwisho. Lakini sisi ambao tunaamini katika Mungu, kuna zaidi ya kifo, kuna maisha baada ya kifo, tena maisha yasiyokuwa na mwisho, maisha ya umilele. Kwa sababu na Kristo alituambia kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Njia, ukweli na uzima. Kwa yoyote yule anayemwamini katika Kristo atapata uzima. Padre Raymond Saba aliamini katika Kristo kwa maisha yake kama Mkristo na kama padri. Kristo hatamwacha. Kristo hatamwacha, atamfufua siku ya mwisho, na ndicho ambacho tunachoamini. Na tumesikia katika Injili, ndugu wapendwa, Kristo akisema, mwaminini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, ama sivyo ningewaambia. Ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, na nikishawaandalia makao nitarudi niwachukue, ili pale ambapo mimi nipo na ninyi mpate kuwepo. Ni faraja kubwa kabisa tunayopata kutoka kwa Kristo. Alienda kutuandalia makao sisi ambao tunaomwamini, na akasema kwamba atarudi ili atuchukue tukakae pamoja naye. Sasa anatuchukuaje ili tukakae pamoja naye? Anatuchukua katika mtindo huu, kwa njia ya kifo. Hakuna namna nyingine ya kuweza kwenda huko kama sio kupitia kifo. Ni daraja, kifo ni daraja kutoka maisha haya ambayo ni ya muda na kuanza yale maisha ambayo ni ya umilele. Kifo ndio daraja. Kumbe kwa mwenzetu Padre Raymond Saba, basi Kristo kaja kumchukua ili pale alipo na yeye apate kuwepo. Ndugu zangu wapendwa, na huyu Padre Raymond Saba, Mwenyezi Mungu alimpatia nafasi nzuri ya kuwa karibu naye miaka ya mwishoni. Alipata nafasi nzuri sana ya kujiandaa kwa kifo chake pale ambapo mgogoro wa afya ulipokuwa mwingi kwamba shughuli za kitume hawezi kuzifanya tena, ikawa ndio fursa ya kipekee ya kujitayarisha kwa maisha ya baadaye. Na alitumia fursa hiyo vizuri sana ya kujitayarisha. Wakati yupo mgonjwa, alitumia fursa hiyo vizuri sana kujitayarisha. Alikuwa na bahati, maana inasemekana wakati huo kipindi cha mwisho mwishoni, mara nyingi kuandika andika mambo ya kiroho, unaweza kuandika makala, vijitabu, maisha ya kiroho.
Maana pale ambapo mwili hauwezi tena kuhangaika kuzunguka zunguka kuna kufanya kazi za kitume, sasa unapata fursa ya kuhangaika na roho yako. Yeye alianza kuhangaika na roho yake katika kuzama zaidi katika mambo ya kiroho, kuzama zaidi katika mambo ya kiroho, kuandika hayo makala mbalimbali, maisha ya kiroho. Ilikuwa fursa kubwa sana kwake kujiandaa kiroho. Hiyo ilimpa fursa nzuri sana kuwa karibu zaidi na muumba wake. Na hivyo hatuna wasiwasi kwamba hicho kipindi ambacho Mwenyezi alimpatia cha kujitayarisha kwa kweli kilikuwa cha kutosha, ajitayarisha vya kutosha. Tunapomwombea, tunamwombea ili zile dosari kidogo kidogo ambazo zilibaki katika maisha yake Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu. Ndicho ambacho tumetufanya tukaja hapa kumwombea. Tunawaombea watu ambao hatuna uhakika kwamba baada ya maisha haya imekuwaje. Tunawaombea hawa watu wa namna hiyo baada ya maisha hapa duniani, kwa sababu sisi si miungu kujua kwamba baada ya maisha yao moja kwa moja amenyakuliwa kwenda mbinguni au sehemu nyingine kutakaswa na kadhalika. Basi sisi tunakuwa na jukumu la kuombea hao watu. Hatuna uhakika kwamba mtu roho ya mtu iko mbinguni au ni. Ingekuwa kwamba tuna uhakika 100% kwamba mtu yuko mbinguni, kwa nini kumwombea mtu ambaye yuko mbinguni aombewe? Lakini kwa sababu sisi binadamu dhaifu, hatujui kinachotokea baada ya maisha ya mtu, basi tunamuombea ili kama kulikuwa na vidosari kidogo kidogo atakaswe, akaribishwe katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana tumekusanyika hapa kwa nia hiyo, kumwombea. Na pia tunapomwombea tunajiombea hata na sisi, ili Mwenyezi Mungu atupatie fursa kama yeye alipopata fursa ya kujiandaa. Maana kuna vifo vya ghafla ambavyo vinatokea na mtu hakuwa amejitayarisha, lakini kuna vifo ambavyo vinatokea baada mtu anaona kwamba sasa kilichobakia katika maisha yangu, anaona kifo hicho kinakuja, mtu anajitayarisha. Sasa na sisi tunapomwombea mwenzetu hapa Padre Raymond Saba ambaye alipata fursa nzuri ya kujiandaa kwa maisha yake ya baadaye, hivyo hivyo tumombe Mungu atupatie fursa katika maisha yetu kujiandaa vizuri kwa maisha ya baadaye. Tusipate na kifo cha ghafla, ila tupate hata fursa ya kumwomba Mungu msamaha kwa makosa yetu. Na huyu ambaye tunayemwombea tunaamini kwamba Mwenyezi atampokea katika ufalme wake, na yeye atatuombea pia tupate fursa kama yeye alivyopata fursa. Amemaliza muda wake hapa duniani. Tumesikia historia yake, majukumu aliyofanya ya kitume mengi tu sehemu mbalimbali, na hata hapa katika hii senta ya maaskofu alifanya mengi kama katibu mkuu wa baraza la maaskofu. Alijitahidi kutumia nguvu zake kufanya majukumu aliyopewa, na hata miaka ya mwisho mwishoni pia changamoto za kiafya alikuwa zimeshaanza, lakini alipambana. Ndio maana Leo tunamwaga hapa mahali ambapo alipahudumu kwa miaka kadhaa. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapomwombea leo isiwe mwisho